Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mashabiki wa klabu ya Yanga, wadau wa soka walichokifanya baada ya PACOME kuvunjika mguu bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hapa bwana, kuna page wamekuja wameandika kwamba kuna mtu hapa kuna page hapa, kuna mdau hapa bwana amekuja ameandika kwamba rafu aliyochezewa PACOME. Umeona bwana, kuna page imeripoti hivyo, lakini pia hapa kuna shabiki amekuja ameposti hiyo na ameuliza kwamba kwani anatumia jina gani huyu mchezaji aliyemvunja mguu PACOME? Huyu mchezaji wa JKT aliyemvunja mguu PACOME anatumia jina gani huko Instagramu ili tuende tukapunguze hasira aisee. Yani ni kumuangalia na nikimwangalia na kwazika. Kuna mdau hapa ameandika hivyo. Sasa wadau wengine hapa wa mpira wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Raha Mwajuma anasema bwana, huyu mchezaji wa JKT anatumia jina gani huko Insta? Ameuliza hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hebu acha miemko bwana, hebu tulieni. Kwa mtu hapa amekuja amecomment pia ameandika kwamba tumsamehe, tumsamehe tu, maana hata yeye pia sidhani kama yuko sawa. Wadau wanakuambia kwamba huyu jamaa of course amemvunja mguu, lakini hakudhamiria kumvunja mguu. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, tumefurahi sana kwa umri wake wa miaka 52 ndo basi tena mpira bye bye. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, sijui huyu mchezaji ni wa wapi jamani, imekuwaje amefanya hivi? Kuna mwingine hapa amesema bwana, kaka please futa hii video bwana, afya haina afya na sio sawa kuiposti. Yaani kuna watu bwana wakitazama hii video mioyo inawauma, kwa hivyo basi wanaomba baadhi ya watu ambao wameposti video hiyo mitandaoni waifute kwa sababu ni very emotional. Kuna mdau mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, naomba nimwombee msamaha kwa Watanzania wote wana Yanga jamani, ni mtoto wa kaka yangu huyo, ilikuwa ni bahati mbaya. Kuna ndugu yake huyo mchezaji amekuja hapa kumwombea radhi kwamba ilikuwa bahati mbaya. Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kile ambacho kimemkuta moja kati ya wachezaji bora kabisa wa Tanzania katika ligi za hapa Tanzania bara. Namzungumzia PACOME Zouzoua ambaye yeye bwana ni moja kati ya attacking striker kutoka pande za klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah, so kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumecheki hapa, moja kati ya story ambazo zina trend ni kwamba tumeona wadau mbalimbali wameonyesha jinsi gani ambavyo wameumizwa na kile ambacho kimemkuta mchezaji huyo, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba kila mtu amekuwa akijitokeza kwenda kumpa pole, kumtembelea, kumfariji akiwa yuko hospitalini, maana inafahamika kabisa kwamba PACOME bwana amevunjika mguu wake wa kulia katika mechi ambayo imehappen siku ya jana dhidi ya JKT. So ni kwamba tukio hilo bwana limeripotiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kile ambacho kimetokea, ambapo moja kwa moja tumepita katika page official page ya Dar es Salaam Young African kuweza kutazama kwamba wana kipi cha kuzungumza kwa mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla nchini Tanzania baada ya tukio hilo ambalo limemkuta mchezaji wao bora kabisa wa klabu ya Yanga. Japokuwa ni kwamba ilikuwa ni siku nzuri kwao kwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe la NBC, lakini pia ndo hivyo tena, kipindi cha kwanza kabisa katika mtanange huo ndipo kimegharimu usalama wa PACOME Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika klabu hiyo. Kwa hivyo basi ni kwamba taarifa za awali ambazo tumezipokea kutoka katika klabu ya Yanga ni kwamba Ally Kamwe mwenyewe amelielezea jeraha la PACOME kama ilivyoonekana pale uwanjani, ni kwamba jeraha kweli alikuwa zuri na Ally Kamwe hajaamua kulizungumzia kiundani zaidi, lakini amewapa tu taarifa mashabiki na wadau mbalimbali kwamba PACOME baada ya kutoka pale uwanjani moja kwa moja alipelekwa hospitalini kwa msaada wa ambulance. Yaani ilikuwa ni mbio mbio kumwaisha hospitalini na alipelekwa moja kwa moja katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam.
kwa ajili ya kumpatia matibabu haraka iwezekanavyo. Na of course mwenyewe pia Ally Kamwe amedai kwamba madaktari bingwa, jopo la madaktari bingwa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan wakiwa wameshirikiana na madaktari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameshirikiana vyema na wamejadili. Kwanza kabisa baada tu ya PACOME kufikishwa hospitalini hapo, ni kwamba wakaamua kwamba kinachotakiwa kufanyika kwa mchezaji huyo ni kwamba kwa jeraha lile litakiwa afanyiwe operation haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo PACOME bwana amepewa huduma bora kabisa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan, na unaambiwa kwamba majira ya saa 8 usiku siku ya jana ni kwamba tayari ilikuwa PACOME ameshafanyiwa operation na alikuwa akiendelea vizuri. Operation imekamilika kwa mafanikio ya 100%. Hivyo madaktari bwana wameshauri kwamba kwa sasa hivi atakuwa yuko chini ya uangalizi wa karibu kwa muda wa wiki 6. Yaani ni kwamba PACOME bwana katika suala zima la kuangaliwa afya yake kwa ujumla baada ya kupata ajali ile ya kuvunjika mguu wa kulia, ni kwamba baada ya kufanywa operation ni kwamba madaktari wamesema kwamba ndani ya wiki 6 watakuwa wapo naye katika uangalizi wa hali ya juu ili waweze kuona kwamba atakuwa anaendeleaje. Na moja kwa moja uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wametangaza kwamba baada ya wiki 6 hizo, yani mwezi mmoja na wiki 2, kama mwezi mmoja na nusu, ni kwamba watatoa taarifa rasmi kwamba PACOME atakuwa nje ya uwanja kwa siku ngapi kwa ajili ya recovery kabla hajaendelea kucheza mpira katika klabu hiyo. Kwa hiyo uwezekano wa PACOME kurudi uwanjani as soon as possible upo, na taarifa kamili kuhusiana na kwamba PACOME atakaa benchi akiwa anauguza jeraha hilo litatolewa lini, klabu ya Yanga wenyewe wametoa taarifa kwamba majibu kamili yatatolewa baada ya wiki 6 kupita. Yaani baada ya mwezi mmoja na nusu watatoa taarifa kamili kwamba PACOME atarudi uwanjani lini. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo kuhusiana na hali ya PACOME baada ya Yanga kushinda, lakini ndo hivyo tena PACOME bwana, mambo yamekuwa kidogo mazito. Na kupitia klabu hiyo hiyo ya Yanga, baada ya kuposti video Ally Kamwe akiwa anaelezea swala hilo, hapa chini wameweka caption inayosomeka kwamba siku ya jana PACOME alipata jeraha kubwa ambalo lilihitaji matibabu ya haraka baada ya tathmini iliyofanywa na jopo la matabibu madaktari wa klabu pamoja wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya Aga Khan. Ni kwamba ilikubaliwa afanyiwe upasuaji. Majira ya saa 8 usiku upasuaji huo ulifanyika kwa kikamilifu kabisa kwa mafanikio ya 100%, na kwa sasa hivi PACOME atakuwa yuko chini ya uangalizi kwa takriban kipindi cha wiki 6, ambapo baada ya hapo tathmini nyingine itafanyika ili kubaini muda gani atakaohitaji kabla ya kurejea uwanjani. Hiyo bwana ni taarifa rasmi kabisa imetolewa kutoka kwake Ally Kamwe akiwa kama msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah, so mdau bwana, weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.